Mwaka wa kufanikiwa.
Januari haina kufeli, mwaka 2019, huu ni mwaka wako. Believe kile ambacho unakifanya, weka nia, mtangulize Mungu, utafika. Niko Chanika na niko hapa na mzee wangu. Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Juma Abdalla Dilongole.
Tuelezee kwanza, wewe ni mlemavu wa nini?
Mimi ni mlemavu wa mguu wa kushoto, nilipata ajali 2008. Nilipopata ajali 2008, bahati nzuri nilipata stroke. Mpaka leo hayo nimelemaa tena kiungo.
Ulipata ajali ya nini?
Ajali ya gari, nilikuwa dereva daladala, nilikuwa naenda ruti ya Mbagala kupitia Kilwa Road, shule ya Uhuru.
Na hii biashara unaoifanya ndo biashara ambayo ulianza nayo baada ya kupata ulemavu au kuna kitu kingine ulikuwa unafanya?
Hii biashara kwa kweli baada ya kuona hali kuwa ngumu, itabidi kwamba nikaanza kubuni biashara. Nilikuwa nashona kwanza viatu, lakini viatu nimeona kwamba ilikuwa havinilipi, lakini nikaamua kuweka mkaa ndo nakuuza napata mahitaji madogo madogo.
Kitu gani ambacho kilikugusa na ukasema mimi ni mlemavu wa mguu lakini isiwe ndo kigezo cha mimi kufeli kimaisha au kupata tabu, na ukaamua kujishughulisha na hii biashara ya kuuza mkaa, mifuko ya mkaa?
Unajua ulemavu sio kushindwa. Kaona kwamba nipate shilingi 15,000 hii nikanunua kiroba kimoja, lakini sasa hivi kadri ya mkaa unavyozidi kupata na kufa, unakuta mkaa mpaka shilingi 17,000, 16. Kwa hiyo ndo nauza hii, nikipata 500, 1000 napata kula, lakini mtaji wangu kwa pale pale
Mfuko kama huo mmoja hapo unauza shilingi ngapi?
shilingi 1000 mzee wangu.
Na kwa siku labda unapata wateja wangapi?
Kwa siku nategemea kutokana na hali yenyewe ya tena. Kwa siku naweza nikauza hata kiroba kimoja kikauza mifuko 20 naweza nikatoa.
Mwaka 2019 Wasafi Media nakwambia huu ni mwaka wako. Wewe mwaka huu umejipangaje?
Mwaka huu nimejipangaje ndo kama hivi mzee wangu, kwa sababu siwezi kusema kwamba mimi Wasafi Media nimejipanga kutokana na maisha yangu, lakini nikiwezeshwa nitaweza kujiwezesha mimi mwenyewe.
Wasafi Media inakuwezesha kiasi cha shilingi 50,000. Ni kitu gani ambacho utafanya kwenye biashara yako?
Katika biashara yangu nitaongeza mkaa, kwa sababu lile roba moja kaburuma naweza likapata shilingi 55,000 mpaka 50, nategemea kama na mvua. Kama mvua zipo linafika mpaka 60,000.
Mzee Juma ndio biashara yake ambayo anafanya kwa ajili ya kujiingizia kipato, kupata hela ya kula na vitu vingine kuendelea. Anauza mkaa, anachukua kiroba kimoja, anakuja kuweka hapa, anaweka kwenye mifuko, anauza 1000. Wasafi Media inakupa kiasi cha shilingi 50,000.
Asante sana, nashukuru Wasafi Media. Huu ni mwaka wangu kwa kuniwezesha shilingi 50,000, na shilingi 50,000 nitazidi kuendeleza ili nipate mahitaji zaidi na mtaji wangu ukue. Na washukuru Wasafi Media kwa kunitembelea, na nashukuru nimepata kwa shilingi 50,000. Nashukuru sana, nashukuru sana, karibuni tena sana.
Huu ni mwaka wako, haina kufeli.
Huu ni mwaka wangu, haina kufeli.
Hajakata tamaa, bado anapambana. Ndio maana si Wasafi Media tunakwambia huu ni mwaka wako, haina kufeli. Mzee wetu Juma huyo hapa na biashara yake ndio hii hapa ya kuuza mkaa na kujipatia kipato. Ndio maana sisi tunakwambiaje? Huu ni mwaka wako, haina kufeli. Usikubali kabisa. Yaani usikubali kabisa. Unafelije kwa mfano? Mzee kama huyu hapa anapambana hapa. Huu ni mwaka wako, haina kufeli.
Usikatishwe tamaa,